Bado Roho Mtakatifu tunakuhitaji, endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba, amen. Amina. Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kuwa fadhili zake. Ndio maana nampenda sana huyu mpigaji, anajua, unaona amekimbia haraka haraka kutengeneza mtaa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nisiimbe kamkavu. Nimeimba kwanza kamkavu, sio sauti yangu iko mzuri. Yaani hiyo wanasema kapela, eh? Si imekutoa jasho hiyo tu. Je, wakiweka muziki si ndio inatisha? Eh. Nipe kii, wewe si unajua kii zangu. Amen. Haya, simama kidogo basi. Shukuruni Bwana kwa kuwa yu mwema, fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake. Oh, shukuruni Bwana fadhili zake. Mambo. Shukuruni Bwana kwa kuwa mwema, fadhili zake ni za milele. Shukuruni Bwana fadhili zake. Shukuruni Bwana fadhili zake. Shukuruni Bwana fadhili zake. Yaani hapo nilikuwa na pashapasha, nilikuwa bado sijachemka, nilikuwa na pashapasha kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Wapigaji, Mungu awabariki sana. Somo letu ni shukurani. Hebu sema shukurani. Ya kama tulivyoimba, tumshukuru Bwana kwa sababu yeye ni mwema, si ndio? Eh? Yeye ni mwema. Somo letu ni shukurani. Ningeweza kukuuliza maswali, shukurani ni kitu gani? Muda wangu sio rafiki, niache hiyo, lakini wewe mwenyewe tafuta shukurani ni kitu gani, jibu wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Amina. Tusome Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 12. Naomba msomaji mmoja akae na mic kule, nikisema au anasoma haraka, twende na muda wetu. Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 12. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 7 mstari wa 12. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo, soma.
Tasoma.
Amen.
Wakisema, Amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tunajifunza kuhusu shukurani. Ni jambo unalolifahamu, ni kitendo ambacho umekifanya sana au umefanyiwa. Lakini shukurani ni moja ya ibada, si kwamba iko hapa duniani tu. Ni ibada anayopewa Mungu hata walioko mbinguni. Biblia inatuambia hao wenye uhai wanne, hata wazee 24. Biblia inatuambia kwamba wanasema mambo ambayo yanastahili kupewa Mungu. Tunaona mambo kama 8 yamesoma hapo, mambo kama 8. Anasema baraka, shukrani vina Mungu, vinamstahili yeye. Mungu anapewa shukrani. Hata wenzetu walioko mbinguni, hata malaika na viumbe vingine wanampa Mungu shukrani. Kwa nini wanampa Mungu shukrani? Hawapewi nguo, Hawapewi chakula kule, hawapewi majumba, hawasomi kwenda chuo, wapo kule kwa kazi ya kumwabudu Mungu, lakini wanasikia kumpa shukrani hata vile alivyowaumba. Bwana Yesu apewe sifa. Hata alivyowaumba kwa jinsi ya ajabu, hata vile ambavyo amewafanya wawe na mikono, wawe na mabawa. Wengine wana mabawa sita, wapo maserafi wana mabawa sita, wanafunika mawili uso, unaweza kuona, wanafunika miguu mawili tena wanaruka. Sasa wanajiangalia vile walivyoumbwa, vitu vya ajabu vilivyowekwa ndani wao, wanasikia kumwambia Mungu, tunakupa shukrani wewe hata kutuumba hivi. Bwana Yesu asaidie sana, hata kunifanya niwepo huku tu daima mbele zako. Hilo wanaona linapaswa kumpa Mungu shukrani. Alafu wakitazama mambo aliyoyafanya, alivyoumba, alivyoweka watu, anavyowahudumia, wanasikia kumpa Mungu shukrani kila siku. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia inatuambia kwamba siku za mwisho kutakuwa na maroho ya ajabu, sio maroho mazuri. Katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 2 pale mwisho, Biblia inatuambia fahamu, siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Inasema watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wanataja vitu vingi pale, lakini anasema wasio na shukrani. Bwana tusaidie sana. Paulo anafunuliwa kwamba siku za mwisho kutakuwa na watu wasio na shukrani. Kisoma mstari wa 2 pale mwisho, Timotheo wa pili hiyo sura ya 3 mstari wa 2 mwisho. Watu usisome, watu wasio na shukrani. Hawa watu wasio na shukrani ni watu gani? Ni watu wanaoishi katika dunia hii, ila kuna kuwa na roho isiyokuwa na shukrani, kunakuwa na pepo wa kutokuwa na shukrani, wa kukataza shukrani. Sasa huyo pepo huwa anatembea akikutana na mtu amekaa hajakaa vizuri, akiingia ndani yake, tunamwona mtu huyo anakuwa ni mtu asiye na shukrani. Si kwamba aliumbwa hivyo, lakini kuna pepo linatembea la kutokuwa na shukrani, linazunguka zunguka, linazunguka. Tukitoka hapa tukienda nyumbani, tukiwa hapa popote, linatuzungukia ili tuingie ndani. Likisha tuingia, ndio kunakuwa na kundi la watu wasio na shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Uliza mwenzako, hujaingiwa na hilo pepo? Uliza, hujaingiwa na hilo pepo? Ni pepo linatembea la kutokuwa na shukrani, kama linavyotembea la kujipenda wenyewe wenyewe na roho zingine zinazotajwa hapa, tabia zingine zinazotajwa hapa, hizo hazitokani na Mungu. Iko nguvu inayoongoza mtu awe hivyo, awe asiye na shukrani. Timotheo anatuambia siku za mwisho kutakuwa kuna nyakati za hatari, lakini moja ya mambo yatakayokuwa yanaendelea kutembea, watu watakuwa, anasema, wasiowapenda wakwao, wasio na shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Muulize mwenzako, wewe unawapenda nyumbani kwako? Wewe unawapenda nyumbani kwako? Mwambie unawapigia simu kuwasalimia wewe nyumbani kwako. Wewe nyumbani unapiga simu kusalimia. Bwana Yesu asaidie sana. Acha hiyo, lakini leo tunasema wasio na shukrani ndio kitu Roho Mtakatifu anataka tujifunze kwa muda mfupi. Unapomwona mtu asiye na shukrani, sio yeye, ina maana hii roho ambayo itamwagwa siku za mwisho itatembea ya watu kuto kushukuru, itaenda ikipata mpenyo itaingia kwa yule, itaingia kwa yule, itaingia kwa yule, alafu tunamkuta mtu asiye na shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Mbinguni wanamshukuru Bwana, wanamshangilia, wanamtukuza kwa mambo anayowatendea. Bwana anatenda kwetu, lakini na sisi tunashindwa kushukuru. Siku moja nikiwa shambani, kuna jirani yangu yupo kulia na mwingine yupo kushoto. Huyu jirani aliye kushoto kwangu, siku moja nikachukua mboga, nikachukua dagaa, nikaweka nyanya chungu, nikaweka mafuta, nikaweka vitunguu, Alafu nikaweka na limao ili mambo yaende sawa, si ndio? Na limao nikaweka. Nikabeba mboga nzuri, dagaa wamekaa vizuri. Kila kiungo, nyanya ni sawa, nyanya ilikuwepo za kutosha, sio nyanya za kutumia mara moja. Nikasema hao ndio wanalinda shamba langu, ndio wananisaidia jirani zangu. Biblia inasema mpende jirani yako. Nikabeba mimi kifurushi cha mfuko. Nikafika kwenye nyumba ya jirani yangu kwa kushoto, nikamkuta mke wake, nikamwambia nikuletea zawadi. Unajua alisimama. Alafu mimi ndio nilimsogelea. Unaona eh? Jambo ambalo leo nichanganya ndio hilo, nikuletea zawadi. Alafu yeye amesimama. Mimi ndio niliyeenda sasa kufuata pale alipo. Alafu akanyosha mkono mmoja tu, akanyakua, sio kupokea, unajua kunyakua, akanyakua. Aliponyakua akatupia kwa chini. Hey, wewe kule Ngorongoro mashambani unapata wapi dagaa? Unapata wapi vitu hivi? Yaani ni package nzuri. Hata wewe ungepata mchana wa leo ungejilamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikampa akaitupia kwa chini. Yule mama hakusema neno lolote. Moyo wangu ulishtuka. Kibinadamu nikasema, nikamwambia leo yule mama simpi tena. Vipi faza? Vipi faza? Simpi tena. Nikamsimulia hayo niliyokusimulia wewe. Akacheka, akacheka. Akaniambia wewe huwezi utampa. Nikamwambia mimi simpi tena. Niliumia ndani mwangu. Akanicheka yule mtoto. Siku nyingine nikamchukulia jirani yangu huyu wa kulia, yuko vizuri sana. Anapiga hata simu, kaka mimi nakushukuru. Yaani kwa jirani na wewe, mimi nashukuru sana. Simu zile akipiga, yaani najisikia kama nimeongezeka hivi kukua. Nasikia vizuri, nasikia vizuri. Anapiga simu kushukuru tu, kuwa jirani mimi na yeye. Vile inavyomsaidia. Watoto wangu shuleni kambini, natakiwa mchango, naomba nilime hapa. Alafu mimi usipe kibarua mwingine. Lima, kupeleka mtoto shuleni, basi anafanya kazi pale sokoni kwao. Anapiga simu na kushukuru kabisa, yuko vizuri ili wa kulia. Nikambebea yeye yule aliye vizuri. Sikumkuta siku ile shambani kufika. Sasa akafika yule yule, nikarudi navyo vile vitu, unajua. Nilirudi navyo. Aleni ananiambia sasa kwanza mbona umerudi? Kasema turudishe tu nyumbani. Akawa ananicheka. Lakini ndani mwangu niliporudi navyo, nikasikia ndani na mimi nasikia kuhukumiwa kwamba kwani wewe kila anachokupa Mungu unamshukuru, mbona anaendelea kukupa tu? Nilisikia vibaya. Nilisikia shida ndani mwangu, nikasema Yesu, wewe ni mzuri kuliko mimi, kuliko yoyote. Mimi mtu mmoja tu hajanishukuru, nimerudisha leo mboga hizi. Sitafanya tena, ninatubu Yesu nisamehe, nitampelekea tu. Unajua siku nyingine nilimpelekea ili niwe salama hata kama shukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasema basi usiposhukuru endelea, mimi nitakupa ili niwe salama. Aleni akaniona napeleka tena, akanicheka, akanicheka. Sasa mbona unapeleka? Si ulisema upeleke. Nikamwambia nimeshughulikiwa humu ndani. Sasa nitampa tu. Kwani Mungu anaponipa vyote ni kwa sababu nimemshukuru? Ni kwa sababu yeye ni Mungu. Hebu acha niwe na tabia za baba yangu. Bwana Yesu asaidie sana. Nimekupa huo ushuhuda kwa ufupi uelewe mimi iliniuma namna gani mpaka nilirudisha mboga hiyo tena, sikupeleka kwa mtu yule kwa sababu hana shukrani, ililetea maumivu. Uone kutoshukuru kiliko kitu kibaya sana. Bwana Yesu asaidie sana. Mwambie mwenzako kutoshukuru ni kitu kibaya sana. Mungu aliweka ibada ya shukrani, aliagiza iwepo. Hebu tusomee Mambo ya Walawi 22, Mambo ya Walawi 22 mstari wa 29. Mungu aliagiza kuwepo ibada ya shukrani. Ukisoma sana Agano la Kale utaweza kuona watu walikuwa na hizo ibada za shukrani, walikuwa na sadaka za shukrani wanapeleka mbele za Bwana. Mambo ya Walawi 22:29.
Tasoma.
Ndio.
Tena mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, mtamchinja ili mpate kukubaliwa.
Ndio. Amen. Mtakapomchinjia Bwana dhabihu ya shukrani, walikuwa wanachinja kama ng'ombe, kondoo, mbuzi, ili kwa ajili ya shukrani. Mungu anasema mtachinja ili mpate kukubaliwa. Shukrani inaleta kukubaliwa. Bwana anakukubali. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani ukiwa na tabia hiyo unakubaliwa, mambo yako yanakubaliwa, biashara zinakubaliwa, kazi zinakubaliwa. Hiyo hali ya kukubaliwa, anasema.
Mkichinja mumchinjie Bwana ili mpate kukubaliwa. Mungu anasema na Musa anampa maagizo hayo, na sadaka hii ilikuwepo ya shukrani nyakati zote zote za Agano la Kale. Tunakwenda pamoja. Hebu tuone wakati wa Nehemia, kuna mtu mmoja anatajwa tabia yake. Nehemia sura ya 17, sura ya 11 mstari wa 17. Nehemia 11 mstari wa 17. Tusomee hapa. Nehemia sura ya 11 mstari wa 17. 11:17.
Nitasoma.
Ndiyo.
Na Matania mwana wa Mika mwana wa Zikri mwana wa Asafu, mkuu mwenye kuanzisha shukrani katika sala.
Na Matania mwana wa Mika mwana wa Zikri mwana wa Asafu. Arudia tena hapo.
Mkuu mwenye kuanzisha shukrani katika sala.
Mkuu mwenye kuanzisha shukrani katika Amen.
Sala.
Bwana Yesu apewe sifa. Anataja mtu mmoja anaitwa Matania. Ametajwa baba yake, babu yake wametajwa. Lakini na Matania ana sifa gani? Sifa gani? Kitu gani ambacho ukimwangalia Matania utasikia kukipenda? Yaani sifa yake. Bwana Yesu asaidie sana. Anasema ni mkuu mwenye kuanzisha shukrani. Yaani huyu Matania akisimama akianza kumshukuru Mungu, maneno yake, vile anavyofanya, matamshi yale, vile anavyomuinua Bwana kumpa shukrani. Yaani aligundua siri ya shukrani. Tunaweza kusema alikuwa na upako wa shukrani. Yaani kila mmoja anasema amesimama Matania aongoze ibada hii. Bwana Yesu asaidie sana. Watu ambao waligundua siri ya shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Anatajwa Matania. Leo atatajwa nao. Mungu anawataka watu kama hawa kina Matania ambao ni hodari kwenda mbele za Mungu kwa shukrani, ambao wanampa Mungu shukrani. Ni kitu Mungu anataka sana watu wamshukuru, iwe kwa kuimba, kwa kusema maneno. Bwana anatamani aone shukrani ndani ya watu wake, wawe watu wenye shukrani. Ndiyo kitu Mungu anamulika moyo wako, anakidai mchana wa leo, ana hamu akione, aone hiyo roho ya shukrani. Unashinda ile roho ya kutokuwa na shukrani, bali Roho Mtakatifu anakujaza kuwa na hiyo roho ya shukrani mbele za Bwana. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu angalia andiko lingine, Zaburi ya 30 mstari wa 4. Zaburi 30 mstari wa 4. Angalia andiko hilo. Yes.
Tasoma.
Amen.
Mwimbieni Bwana zaburi, enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake.
Mwimbieni Bwana zaburi. Hiyo na kufanya shukrani kumbukumbu la utakatifu wake. Tumwimbie Bwana zaburi, nyimbo za shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani unaimba wimbo kwa sababu ya shukrani. Kuna mtu anakuja kanisani, nimekuja kuleta wimbo, nataka niimbe wimbo huu kwa haya aliyonitendea Mungu, japo muda wetu hautoshi, lakini wawepo watu waliosikia kumpa Mungu shukrani kwa za nyimbo. Bwana Yesu asaidie sana. Wimbo ambao unaweza ukautunga mwenyewe wa kumshukuru Bwana kwa mambo aliyokutendea, alafu unakumbuka, anasema kumbukumbu, unakumbuka, kumbuka mambo aliyokufanyia, kumbuka aliyokuvusha, kumbuka alivyokusaidia, kumbuka ulikuwa wapi, kumbuka pale alipokutoa. Unapokuwa unakumbuka, alafu unampa Mungu shukrani, hata hapa nilipofika bado Mungu nakushukuru. Mungu anatamani sana kanisa liwe na watu wenye shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Mwambie mwenzako uko tayari kubadilika, kumshukuru Mungu kwa kile alichokufanyia. Si kwamba Mungu hafanyi, Mungu anafanya sana, anafanya mno, ila shukrani hazipo, hazipo shukrani. Kama hapa hakuna shukrani tunapokutana kwenye ibada, mwingine hata nyumbani hana maombi ya shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Maombi ya shukrani nyumbani. Bwana anaweza kukusemesha uwe na maombi hayo, uwe na tabia hiyo ya kuwa na maombi ya shukrani.
Shukrani kila wakati. Mungu hupenda watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asaidie sana. Hebu nikupe mistari michache hii. Wakolosai 3:15. Wakolosai 3:15. 3:15. Hebu soma hapo. Wakolosai 3:15.
Tasoma.
Amen.
Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Ndio. Tena iweni watu wa namna gani? Mpe mkono jirani yako sasa, mwambie uwe mtu wa shukrani. Kuanzia leo, mwambie chochote ninachokupa shukuru. Chochote unachopewa na Mungu shukuru. Kuna siri ya ajabu sana kuwa mtu wa shukrani. Bwana Yesu asaidie sana. Kuwa mtu wa shukrani. Mungu anatamani hiyo tabia, hiyo iwe roho inakaa ndani mwako. Unaweza ukamlaumu Mungu ukamwona hafanyi, kumbe huna roho ya shukrani. Ukalalamika sana, kumbe huna roho ya shukrani. Siku moja nililima matikiti msimu ulioisha wa mvua. Matikiti yalizaa sana, alafu yalikuwa makubwa sana na yalizaa mno kama takataka pale shambani, ukiyatazama yanawiva, yanaanza kuiva, kuwa na sukari. Mvua ndio zinanyesha zile za mfululizo, si ilikuwa mwezi mmoja, si miezi miwili, mvua zile, unazikumbuka? Mvua zinanyesha, sukari iliyotengenezwa imeyeyushwa na mvua nyingi, matikiti yanazidi kuwa makubwa. Ukiyachukua 20 tu, hata pa kuyaweka unashangaa. Soko natafuta hakuna. Nikasema niende Masasi, nipeleke Masasi, kuna soko kubwa. Tukachukua kubota, sio naita kubota, sio naita wawa, tukaenda nayo shambani. Kwanza kule kwenda shambani imeshazama zama mara nyingi, imesukumwa kuzaa. Wananiambia tumezama tunakuja, tumezama tunakuja. Nikasema mnazama, hamjabeba mzigo. Nikasema leo mambo yamenichwea. Basi limefika pale, tumeanza kupakia makubwa 100 tu na ngapi, ya mengine yamebaki mengi mengi, yamebaki shambani makubwa. Haya, kutoka hapo na kwenye spika amezama. Tumeyatoa yale matikiti, amesukumwa, ameenda kule juu, amepakia tena. Tumezama kuanzia saa 8 mchana, nimekuja nyumbani kufika saa 8 za usiku ndio nafika nyumbani. Alafu gari tumeiacha huko huko, kuna mahali gari zimekwama, haiwezi kupita. Asubuhi imefuatwa ile gari, imekuja hapa, imepelekwa matikiti sokoni Masasi. Wameyashangilia, wanasema ni makubwa, mazuri mazuri mazuri. Wakikata rangi yana maji mengi, sukari kidogo, wakayanyanyasa. Walivyoyanyanyasa na naambiwa sasa, dalali ananiambia bwana, nakudai hela ya gari, yaani mzigo ule wananidai hela ya gari wananidai, walimalizia wao. Kwa hiyo nimeuza, nimekatakata hela ya gari, imebakia shilingi 30,000. 30,000 ushuru wa soko, ushuru wa soko ni 40,000. Kwa hiyo tunadaiwa 10,000 huko sokoni. Sasa nikawa ninasema hata afadhali basi ningewapa watu wale kuliko nalipa tena gharama nikisalia kuna soko. Nilipofika mahali katika mazingira hayo nikanyamaza kimya. Roho Mtakatifu akanipa kitu cha kusema. Nikamwambia Bwana Yesu, ninakushukuru. Matikiti yalizaa makubwa sana, tena yalizaa mengi, ulizalisha. Asante Mungu, wewe hujakosea, ni mazingira ya mvua tu, lakini wewe ni mwema. Nikaanza kusikia ndani yangu kuchangamka, furaha inakuja. Nikaanza kumshukuru Bwana, kumshukuru Bwana kwa vile ulivyofanya kazi. Mungu wangu asante, umesafirisha, umerudi salama. Wewe nilisikia kuomba kwa shukurani, afu nikasikia raha ndani mwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Bwana Yesu, tumaini langu ni wewe, wala si matikiti. Bado wewe ni mwema. Niliendelea kumshangilia Bwana namna hiyo. Unajua, nimemaliza maombi ya shukrani, simu yangu nikaona message zimekuja na dabu twa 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 twa.
Nikifungua ile simu nimepata hela nyingi. Kuna mtu amenibariki, ananipa hela nyingi. Mwambie mwenzako hela nyingi, unasema hela nyingi. Nikasema kweli tikiti sio kitu, Yesu ndio kila kitu. Lakini siri hiyo niligundua nilipoanza kushukuru kwa sababu matikiti yameoza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe unasubiri muujiza wa mambo yako yakae vizuri ndio uanze, Baba asante, nakushukuru chapati zimemwagika hapa nyumbani, nakushukuru sana mchele, mchana pilau, asubuhi wali mweupe. Unangojea hivyo vitu ndio umshukuru Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Lazima umshukuru Bwana kwa aliyoyafanya ni mengi kuliko hilo ambalo hajalifanya kwako. Unaenda kwa shukrani katika changamoto ulizonazo, na pia wewe ni Mungu wangu, hata viweje visiive, wewe unabaki kuwa Mungu wangu na kushukuru tu. Wewe ni mwaminifu kwangu, wewe ni mwema. Kwani tukihesabia aliyofanya kwetu tunaweza kuhesabia jamani? Si hata tumshukuru Mungu tu. Kuna nguvu ya ajabu ndani ya shukrani. Ni ibada Mungu anaona inamfanya yeye, yaani wewe ukubalike, ukubalike mbele zake, ukubalike. Ni shukrani. Hebu mshukuru Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jenga tabia hiyo, sio kumshukuru Mungu tu, hata wale waliokusaidia. Mungu haji mwenyewe, Mungu hutuma mtu, naye amesema kabisa, nami nitatuma watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu asemi atakata mwanga mwenyewe, anasema atatuma mtu. Kwa nini atume mtu? Ndiyo kanuni yake. Uwe mtu wa shukrani, utaona vile ambavyo. Siku moja nilisafiri niende sehemu fulani, nimeenda kwa kunipokea nifanye huduma, nimerudi nikatuma message nikasema nashukuru sana kwa mapokezi mazuri, nimefika nyumbani, Mungu awabariki sana. Wakapiga simu, yaani tumefanya nini hata tushukuru namna hii? Wakasema maneno mengi mazuri kunisemea mimi. Hatujaona wengi bora tunawafanyia mambo makubwa, tujaona mtu anatuma ujumbe hivi, kwani umekuwaje? Nikamwambia ndivyo nilivyoona moyoni mwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walikupokea, wamekuwekea maji, umekula, umeoga, unarudi nyumbani kimya kimya. Mwambie mwenzako sio ulivyo wewe. Mwambie sio ulivyo. Narudi kimya kimya. Sasa jenga tabia kwanza. Kuna aliyekusaidia katika changamoto yoyote, mpe shukurani, usinyamaze. Jijengee uwe mtu wa shukurani. Kolosai imetuambia iweni watu wa shukurani, si ndio? Iweni watu wa shukurani. Kuna mtu mmoja aliniletea viatu. Aliniletea viatu. Hata nilimsema hamna shida. Dada yangu, mama yake Bright, aliniletea viatu. Viatu vile sio vipya, vimevaliwa. Alafu namba 6. Mimi namba 6 haingii mguuni kwangu. Nikasema dada, umechanganyikiwa nini? Na akapiga simu kabisa kwamba kaka, nimekuletea viatu kama vitakukaa basi nitumie tu. Nikisema dada, viatu hiki uniletea mimi. Kipo pale nyumbani, ukifika nitakuonyesha kimoja kipo pale. Namba 6. Alafu mbele kimekuja kidogo hivi, kinasalimia kidogo mbele kinasalimia. Kimeinuka. Mimi nikaanza kushtuka, nikasema, niletea kiatu hiki. Mchungaji, nibariki. Hata kipigiki kile wala nini. Nikasema binti mkubwa huyu amechanganyikiwa. Baadaye nikasema hapana, ngoja nipige simu. Nikamwambia dada, asante, nimekiona kiatu. Nashukuru dada yangu kwa kunikumbuka na kuniwazia mema. Mungu akubariki. Nikamwaga baraka pale. Sasa anachekea kwenye simu, asante kaka yangu, asante kaka yangu. Anafurahi huko, anajua kiatu kile kivaa namba 6. Zinaingia namba 6 kweli hapo. Lakini nilimpa shukrani na baada ya shukrani ile mume wake sasa, shemeji, siku hiyo nashukuru sana kulea mtoto wetu. Ukunywe chai na kutumia hela ya sukari kidogo. Nikiangalia kwenye simu 60,000. Nikasema yes. Nisingeshukuru ningepata wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ujifunze kuwa mtu wa shukrani kwa lolote, kwa chochote Bwana amekupa. Hakikutoshi, Bwana amekupa. Wewe mwambie Bwana asante. Hiyo ni silaha kubwa ya Mungu kufanya mambo makubwa kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia mbinguni wanafanya ibada ya shukrani hata sasa. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 9. Lakini tulisoma ile Ufunuo sura ya 7 mstari wa 12. Sawa na hii pia wazee 24 wanasema wanapelekea Mungu shukrani pia. Bwana Yesu apewe sifa. Shukrani pia wanampelekea Bwana. Kwa hiyo ni mambo Mungu anatamani tuwe hivyo. Ni silaha ambayo ukiitumia Silaha hiyo unamshinda shetani na unamfanya Mungu ashughulike na wewe. Wanaoshukuru ni wachache. Sasa wewe ukiwa na tabia hiyo ya kushukuru, kuwa mtu wa shukrani, ukuja mbele za Bwana na sadaka za shukrani kwa mambo aliyokufanyia. Kuna mwingine mwaka mzima unafika hajawahi kumsikia anakuja hapa mbele, jamani, namshukuru Bwana amenifanyia kile na kile. Nashukuru mwanangu amepanda ndege amekuja kushukuru leo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio safi sana Roho, tutakupandisha tena ukishukuru shukuru namna hiyo. Lazima uwe mtu wa shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Kila amekufanyia Mungu mwaka mzima unaipita, hajawahi kuja kwenye madhabahu ya Bwana akasema, Bwana asante, umenifanyia kitu na kuja kwa shukrani. Mungu anashangaa, sijafanya, Bwana nimefanya mengi kwa mtu huyu. Uwe mtu wa shukrani, unamshawishi Bwana afanye makubwa katika maisha yako. Yule kijana wa jirani yangu huwa mara nyingi sana amekuwa akinipa changamoto zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na mimi ninapenda kumsaidia kwa sababu kwanza ni mtu wa shukrani. Yaani hata wewe ukimsaidia mtu wa shukrani unasikia wewe, jaribia nipe kitu wewe unataka kumshukuru. Jaribia. Jaribia wewe. Jaribia leo. Uone nitakapokushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe mwambie jirani yako sasa, nipe uone, unione, nipe unione, unione, nipe unione, nitafanyia kazi somo hili, nipe. Mwambie hata soda, nipe unione, nitakapofanyia kazi somo hili. Uwe mtu wa shukrani. Bwana Yesu apewe sifa. Sikuambii kitu kingine, ndio alichoniambia Bwana niseme mchana wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu mmoja katika Zaburi 116 mstari ule wa 12 alikuwa anatafakari. 116 mstari wa 12 inasema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Anauliza, anajiuliza. Yaani ameketi anajiuliza mwenyewe, sio anamuuliza mtu. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake alionitendea, wote alionitendea. Anautazama ukarimu wa Mungu alivyofanya, anatazama watoto wake, anatazama uzao wake, anatazama wazazi, anatazama ndugu, anatazama, alafu anasema nimrudishie Bwana nini? Hebu na wewe usimame sasa, simama hapo ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Simama hapo ulipo. Naomba mchana huo leo ukajiulize na wewe swali, nimrudishie Bwana nini? Nini nimrudishie Bwana kwa ukarimu wake wote wote alionitendea? Kuna vitu Bwana amefanya. Naomba mchana huu wa leo ukainue sauti ya shukrani. Nataka ukainue sauti ya shukrani tu mbele za Bwana, ukakumbuke Bwana.